Quality ya kipindi inavyoendeshwa tumeridhika naye, ndio maana tumeamua kuisponsor na kuisimamia.
Na so far jamani, tusisahau kwamba application ya Wema Sepetu ni moja kati kwa applications ambazo naweza sema zinafanya vizuri in the country. Ninajivunia hivyo kwa sababu naona numbers na wengi wetu tunajua tukiangalia application unaweza ukaangalia tu kwenye numbers za downloads ambazo zipo katika application. Sasa hivi tunafika almost, tuna approach almost downloads 200,000 plus. Subscribers sitaweza kuwataja kwa sababu nikisema subscribers hapa mtaweza kunitafutia kunipigia mahesabu ya namba zangu, kwa hiyo sitaji. Lakini downloads kama downloads ziko 200,000 plus. Kwa hiyo aim yetu ni kuja kufika almost a million within this year. Kwa hiyo mpaka December insha Allah, panapo majaliwa, tukiwa tuna downloads hata 1 million, sasa tunaenda kuangalia tutakuwa tuko kwenye pace ile ambayo tunaitaka. Lakini ni so far ni moja kati ya applications ambazo zinafanya vizuri sana, alhamdulillah, nashukuru Mungu kwa hilo, na tunaendelea kuiboresha kila kukicha. So na wote tunataka kuona vitu vizuri, na nimewaahidi mashabiki zangu kwamba nitaendelea kuwapa vitu vizuri. So sio tu Cook with Wema Sepetu ambayo itakuwa inaonekana, lakini kuna vipindi vingi kama nilivyosema hapo awali tutakuwa tunavirusha, vikiwemo vipindi ambavyo vinanihusu sana mimi na maisha yangu, na vipindi vingine ambavyo vitakuwa ni nadhani nitakuwa ni mafunzo pia to a lot of people out there, sana sana wadada, wasichana ambao wananiangalia mimi kama role model wao. So yeah, pretty much that's it.
Mi naombi, naamini wengi wanatamani labda kufahamu mambo mengi kumhusu Wema Sepetu, lakini kama waandishi baadhi yao almost karibia wote tumekuwa hatupati nafasi hiyo ya kuongea na Wema Sepetu, na inapotokea chance kama hii watu wanatamani vitu vyao pia waweze kuviuliza na kuvifahamu zaidi, lakini inapokuja swala la maswali huwa tuna base zaidi kwenye kitu ambacho Wema amekiintroduce.
Ndio. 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 Ndio.
So nilikuwa naomba at least maswali matatu tuombe tofauti na
Okay. Ulikuwa unaombi kwa ajili ya hapa.
yeah, kwa ajili ya
Nilikuwa nataka kuongelea sana kwa sababu kuhusu application yangu. Nimekuwa niko mzito sana kufanya interview kwa sababu nilikuwa ninajua kabisa kwamba kuna kitu gani nakiandaa ambacho ni application. So nilikuwa naona kwamba nikifanya interview kutakuwa hakuna exclusive when it comes to the application. Na ndio maana hata kabla sijaanza kurusha kipindi nilirusha ile interview yangu exclusive ambayo niliongea vitu vingi sana. So kila kipindi cha interview nimesema kwamba nitakuwa najijengea at least kila baada ya miezi mitatu minne nafanya tena interview ambayo nitajibu maswali mengine yote. This is why, I mean this is the reason why, kwa sababu nimeona kwamba yani as in, sijifaidishi mimi mwenyewe through my application and then inakuwa tena hakuna exclusivity kwenye application yangu. I'm sorry to say, waandishi wa habari, sio kwamba nawanyimeni exclusivity, no. Lakini nimeona kwamba kutumia platform yangu ni bora nikabase sana kwenye platform yangu kuliko kuwapa watu wengine habari ambazo naweza nikazitoa kwenye platform yangu. But umesema unaomba maswali matatu.
At least matatu kwa maneno
It's okay, kwa heshima na taadhima nakupa uwanja wako.
mimi.
Ndio.
Yeah, okay. Mi naweza nikaanza na swali ambalo hapa katikati tumeanza kuzungumzia. Nadhani Nasibu amefanya vitu vingi sana vizuri, na miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatamani, naweza nikasema hivyo, ingawa sijui moyoni, aweze kuonyesha appreciation na kwamba amefanya kitu gani ni Wema Sepetu, si ndio?
Ndio.
Lakini inapokuja swala la kutoa sasa ile kuonyesha kwamba unajali, unathamini anachokifanya, unakuwa una doubt sana kuongea hicho kitu, ya kwamba una wasiwasi like watu watanijaji hivi.
Ndio.
Ni kwa nini labda unakuwa na hizo hisia?
Well, asante kwa swali lako. Kibinadamu lazima mtu ujishuku. Yani as in mimi nahisi kwamba binadamu kama utakuwa hauna wasiwasi katika maisha yako pia unakuwa sio mzima. Kwa sababu utakuwa tu ni mtu ambaye you just go and do whatever it is, hufikirii mara mbili. Hata kuna saying inaitwa inasema think twice before you leap, think twice before you do anything. So Hata na mimi kibinadamu nafika point kwamba okay fine, I might appreciate him as a person, mimi kama mimi, lakini nita think twice na iwekaje out in the open watu wanielewe, kwa sababu wote tunajua kwamba mimi na yeye tumekuwa hatuko sawa, hatuko pamoja baada ya ku vile, lakini once nikiwa nafanya kitu, hata kama ikiwa kwa kiroho safi, watu waga hawachukulii vizuri. Na ndio maana hata the other time nilivyokuwa nimepost, niliandika to make it sure, I mean to make it clear kwamba jamani nilisema. So kuandika vile kwamba nilijifikiria, it's true because mimi I'm an open book, yani mimi ni waga niko hivyo. So niliona kwamba nikiandika it's going to create pia awareness kwamba jamani nilishasema. So hata kama mkiniongelea, mkinitukana, mkinichamba, nilishaongea. So na sasa hivi Instagram yetu imekuwa ni Instagram, yani tunasema uwanja ndo wa kuchambana, uwanja ndo wa kutupiana maneno ambayo sio, uwanja wa yani hivyo. So ni kujishuku tu, kujihami, lakini it's not like when he does something mimi si appreciate. Na appreciate na namsifu, nampongeza hivyo, he knows better.
La pili tena, au tunafahamu pia sasa hivi Diamond hayuko na Tanasha, lakini pia Wema Sepetu, Diamond amepitia mahusiano mengi ambayo mwanzo wewe ulikuwa na utofauti na wale aliopita nao, lakini tunaona sasa hivi, mimi kama mwanamke naona labda utupe pia experience yako kwenye hili.
Ndio.
Naona au uko karibu sana na DJ, I mean Peniel Mungilwa, uko na Hamisa Mobetto, una ukaribu na karibia wasichana wote aliowahi kupita nao Diamond. Vipi labda tutarajie pia kujenga ukaribu na Tanasha na wengine wengine ambao wamenanilii kama mwanamke?
Mtu kama Hamisa mi nilimjua muda kabla hata hajaanza kuwa na Diamond. Mtu kama Peniel nimeanza kumjua tokea utotoni kwetu. Kwa hiyo sio okay, yalitokea ikatokea, hatukuwa tuko sawa, lakini hey, life goes on. Sio kwamba mtu hakuna, mi siko na yeye, huyu hayuko na huyo Nasibu, so why? Yani kwa nini tuendelee kuwa na mabifu ambayo hayana mbele wala nyuma? So mi naweza kusema kwamba mi nacheka na kila mtu, mi nacheka mpaka na kichaa. Kwa hiyo whoever ambaye comes up to me hana negativity, it's okay with me. Na mwenye ubaya na mimi pia sawa, ila tu akae mbali.
Okay.
So hivyo.
Wema, hongera kwanza kwa kupata hili dili.
Asante.
Tunaona ni bidhaa tofauti na zote zitatumika kwenye mapishi.
Ndio.
Nirudi kwenye kipindi chako, umekuwa ukihusisha mastaa sana.
Ndio.
Tutegemee siku moja utaenda kumchukua mama ntilie mtaani, utakaa naye ushare naye story ya maisha yake kwenye
Mnikute hata mimi mwenyewe niko nakorofisha. Mgahawa ndo mzuri. Delivery ngoja kwanza sasa hivi tufike kwanza kwenye cookies wetu. Yes. Yes, mami.
Mashabiki zako wangependa kufahamu kwamba ubalozi huu ni wa muda gani, alafu pia kwenye kumbukumbu zangu nakumbuka Diamond pia alishawahi kupata ubalozi huu, lakini sidhani kama kwa upande wangu mimi kwamba akufanya vizuri na pia ulikuwa ni wa muda mfupi. Je, wewe Wema Sepetu wewe umejipangaje kwenye kutangaza
Sasa hayo ya Nasibu tumwachie Nasibu, mimi sitaki kuyaongelea. Lakini kwa muda ni kweli bosi, tuko tayari? Hapana. Nyie mtegemee tu kuona Red Gold kwanza.
na mashabiki zako wategemee nini kutokana na kuitangaza hii bidhaa?
Kwanza sito sasa hivi watu wote kwenye majiko yao lazima wawe wana products si chini ya 2 au 3. Huwezi ukajiita shabiki wa Wema afu una products za Red Gold nyumbani kwako. Unapikia nini? Kwa hiyo wategemee kuona more of Red Gold, na nitawaelekeza kuna vitu vingine ambavyo vingi vinatumika. Nitakuwa nawapa tips za mapishi yangu mbalimbali ambayo tutakuwa tunatumia spices tofauti, tutakuwa tuko creative kwenye masuala ya kuwafundisha how to use the particular spices. Unaweza ukawa uko na vitu lakini hujui unapikia kitu gani, so watapata darasa nyingi kutoka kwangu. Nitashare nao tips ambazo nazijua when it comes to dealing with spices, and yes, that's pretty much it.
Okay, umetuaminisha kwamba wewe ni fundi wa kupika.
Ndio.
So leo kuna event ya best yako na mtoto wake. Je, kuna madikodiko yoyote ambayo yatahusika leo kwa kuacha?
Ndio. Ah, yeah, madikodiko. Kwanza nimeshamtengenezea keki. Nimeshamtengenezea keki. So itabidi Baby Taraji aseme sasa anataka bibi yake nimpikie nini. Ila Baby Taraji ana bibi kijana.
Of Kama wadau ambao hata mimi of course napenda kupika, lakini kuna chakula ambacho siwezi kabisa kukipika.
Ndio.
Kwa Wema Sepetu, ni chakula gani ambacho hawezi kabisa kupika?
Chapati za kusukuma.
Ah.
Yaani siziwezi kabisa, sijawahi kujua, sijui kwa nini, sijui nakwama wapi, ila natamani sana nijue. Namwambiaga mama kila siku anifundishe, sijui nikisukuma kuna shape zinatokea sielewi. Napendaga vile vitabu, lakini za kwangu zinatokea zimebandana, yaani sijui, sielewi. Kwa hiyo I don't know, maybe sijui nitajua, sijui sitajua, lakini chapati za kusukuma ndio kitu pekee ambacho
Wema Sepetu pia umepata deal hili wakati ambapo janga la pambana na corona. Na moja kati ya vitu ambavyo tunashauriwa ni kula vitu natural.
ndio. Ndio.
Manake beside utumie tomato, bora utumie nyanya. Sasa huoni kama hili deal limekuja muda mbaya na itakupa shida?
Hapana. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba utakula chips na nyanya za kukatakata? Wewe acha kunidanganya bwana. Wewe usinidanganye bwana. Tutapika, na kwa sababu hivi viungo vyote vinaenda pia kukaa kwenye moto, kwa sababu ukiweka nyanya paste, ukiweka kwenye mchuzi lazima ikae kwenye moto. Mimi na imani nini, bakteria kama bakteria kwenye moto, kwenye masuala sio baridi, vitakufa tu bwana. Corona isituchanganye kiasi hicho.
Jamani, no. Asante.
Yes. Nadhani tumemaliza kiukweli, ya kwangu machache ni hayo. Basi nashukuru.
Last question.
Yes.
Kipindi cha nyuma ulikuwa unaonekana una ukaribu sana na brother Martin Kadinda, lakini baadaye kidogo kuna kukata fulani ukatokea.
Ndio. Martin Kadinda yule pale.
Ya, naona.
Mbona anakushangaa
Lakini kuna kipindi kama mlikuwa mmeshake hivi. Sasa sasa hivi unatuaminisha vipi, ndio ameshakuwa tena mshikaji tena?
Hapana, Martin Kadinda hajawahi kuacha kuwa mshikaji wangu. Mkituona mimi na Martin hatuko sawa. Ameenda ughaibuni huko, ana shughuli zake, anasafiri sana. Sasa mimi shughuli zangu most of them ziko hapa. Kwa hiyo yeye mafasheni yake amesafiri, akisafiri akipotea mwezi miezi miwili umuone. So hivyo. Lakini mi naweza kusema kwamba mimi watu wangu wamekuwa ni wale wale. Martin, Petit, Bestizo ni wakufa na kuzikana. Yes.
Wema, mi kama shabiki naomba wakati tunamalizia unipatie tu hot sauce, tomato na hata hii ya popcorn inatosha kabisa.
Usijali, nitakupatia.
Na mayonnaise umesahau.
Nitakupatia mami yangu. Na mayo.
Eh, na mayonnaise.
Tuna vitu vingi, miradi ziko nyingi sana, nitakupatia mpenzi.
Asante.
Aya, asanteni sana.
Mic yangu.